Wakili msomi, habari kwanza.
Safi kabisa, mambo vipi?
Kwema.
Ah, kwema kabisa.
Mpinzani wenu mshamjua Al Masry, na miaka 5 alishakuja kwenye dimba la Benjamin Mkapa na mmecheza naye akafanikiwa kuwatoa kwa aggregate ya goli 2-2. Kipindi hichi amekuja tena kwenye ubaya ubwela.
Tena amekuja kipindi kibaya sana. Amekuja kipindi ambacho tunahitaji nusu fainali kwa udi na uvumba. Amekuja kipindi ambacho tunajenga timu, lakini timu tunayoijenga ina uimara kuliko ya miaka hiyo ambayo tumekutana naye.
Wakaja wakati mgumu.
Amekuja kwenye kipindi kibovu sana ambacho atakuja kujutia, hajawahi kukutana na kitu ambacho kitamkuta kwa safari hii.
Pengine mmekuwa hamna rekodi nzuri mkutana na timu za kaskazini. Safari hii ile kauli ya upande wa pili wanaosema mwaka robo mnaenda kuivunja kwa Al Masry.
Kwanza si sawa. Mwaka huu tumecheza na timu za kaskazini kama sikosei, kama timu tatu hivi mpaka kufikia hapa. Tumecheza na Tripoli na tukawafumua, lakini tukaja tukacheza kwenye hatua ya makundi na tuko na Constantino, lakini pia tuko na Sfaxien. Wote hawa mmoja kafa nje ndani, mmoja kapigika kwa Mkapa. Kwa hiyo kaskazini kwa mwaka huu ndio maana nimesema huyu bwana amekuja kipindi kibaya kwa sababu tuna records nao kwa msimu huu. Tutamuondoa, hakuna namna.
Pengine na upande wa pili mara baada ya draw akasema wenyewe ni Waarabu, watawapokea Waarabu, watawapitisha kwenye nyayo zote kuhakikisha kuwa wanapata matokeo.
Hakuna kitu cha ajabu kwa sababu wameshawapokea Waarabu kadha wa kadha. Wamepokea kila aina ya mwanamme. Hawa wenzetu Hawa wenzetu wameshawahi kupokea kila aina ya mwanamume.
wamepokea kila
Wamewapokea wanaume wote, lakini walipokuja hapa sisi wale wanaume waliowapokea tukawageuza kuwa wasichana. Walimpokea Al Ahly, wakampokea nani Berkane, wakawapokea Mkana, wakawapokea yani kaza wa kaza, lakini walipokuja tu kwa Mkapa wakawa wasichana tu pamoja na kupokelewa. Hao wakiwa wanaenda kuwapokea wanajua kwamba ni wanaume kamili, lakini sisi wakishaingia kwenye laini zetu wanakuwa wasichana tu. Kwa hiyo wakawapokee tu hata hawa Al Masry, hakuna kitu cha ajabu.
Ndio tofauti mkubwa kati ya nyie na wao.
Utofauti ni mkubwa sana kati ya sisi na wao. Sisi hata tukihitaji goli mbili tunapata na tunafuzu kwenda hatua ya robo finali. Hao wamehitaji goli moja na wameshindwa. Kwa hiyo udogo wao unadhihirisha kwa kupokea wageni, na sasa hivi wanajiandaa kwamba tayari kuna wanaume wanakuja kufanya shughuli, lazima wanamama waandae, wafanye maandalizi. Sawa, eh? Watabaki nyumbani, watasafisha uwanja, wataosha vyombo, watapika misosi. Umeelewa? Si ndio nafasi zao za maandalizi? Kwa hiyo acha waandalie. Sisi tukija pale tutawapokea wageni kwa Mkapa, tutawatafuna, lakini kawaida yao huwa hawawasindikizi. Basi kama watawapokea alafu wawasindikize uwanja ndege, sio uwanjani kwa Mkapa.
mpaka uwanjani,
Hawana hiyo ruksa, sababu wao watakuwa waangaliaji tu kwa Mkapa. Hawana hiyo ruksa, hawatoweza kumpokea mgeni yoyote, kumuonyesha chumba labda hiki ndio chumba chenu cha kupumzikia, cha kubadilishia nguo, mtakaa mtafanya mazoezi upande huu. Hawana hiyo, washaipoteza. Kwa hiyo saa hizi mwisho wao wa kuwapokea, wakawapokea uwanja wa ndege, wapige ngoma zao, wakishafika maeneo fulani, wakishaingiza hotelini, baada ya hapo shughuli sasa tunabaki nayo sisi wenyewe wenyeji wao.
Wanasema kuwa kule hamna marefa wa NBC ambao wanatoa penalty hat-trick na red card.
Ya, ni kweli hakuna hao marefa, na ndio maana mpaka sasa sisi hatujategemea hao marefa, ndio maana tuko robo finali. Waliowategemea hao marefa au waliotegemea kupangiwa kikosi cha pili wako nje ya mashindano. Nadhani wenyewe wanajua, wakisema kwamba kule hakuna hao marefa wanajigusa wenyewe, sijui unaelewa. Sisi tumecheza na hao marefa na ndio maana mpaka sasa tumewapiga kwao, tumewapiga kwetu, tukaongoza kundi, tumeenda robo finali. Je, hao wanaosema kule hakuna marefa wamefika wapi? Wanatakiwa wajiulize, sio kujifunza tu, kujiuliza. Tunawaambia kule hakuna marefa, wenzetu mbona wamefanikiwa? Je, walikuwa wanachezesha marefa ya kibongo wakati mpaka tunafika hapa? Tumecheza na Tripoli, wamechezesha marefa ya kibongo? Sikina Maburu wamekufa. Tumerudi, tumecheza na Constantino, tumecheza na Sfaxien, si ndio? Wote hawa marefa walikuwa wa kibongo. Sasa kama wanategemea maamuzi ya kina Ramadhani Kayoko, ndio hao watabaki, sisi tutakwenda tu.
Na wenyewe waliongea kwa tafsiri ya kile ambacho kilichotokea kwenye mchezo wenu uliopita na michezo yenu kadhaa hivi. Simba Sport Club amekuwa ndio muumini wa kupata penalti nyingi zaidi na maamuzi tata kuhusiana na hizi, mara nyekundu, mara kadi zote mbili kwa mkupuo mtu anaoneshwa, mara nyekundu tu mtu from nowhere. Ndio maana wenyewe akaongea kwa hichi ambacho Simba Sport Club anufaika nacho.
Si penalti tunapata mpaka kimataifa ambako huko marefa hao hawapo wa kibongo. Mpaka mechi za kimataifa si tunapata penalti. Ili upate penalti lazima mchezaji wako aingie kwenye boksi la mpinzani.